Na Godbless Lema, lakini asubuhi tu ametupa taarifa kwamba hataweza kuwepo kutokana na dharura ambayo ameipata. Sawa, kwa hiyo wako hapa jamaa wanatuwakilisha vizuri masuala ya ubunge tangu wakati
Tuko hapa juzi, jana na leo. Bwana Masudi, leta maswali yako.
mlipoanzia mpaka mlipofikia.
Leta, una changamoto zozote kwetu sisi waheshimiwa wabunge?
Nilikuwa najaribu kumsikiliza vizuri na kumwelewa Masudi. Yaani mimi kwa upande wangu una diwani, una sijui balozi wa nyumba kumi kama yupo, nadhani yupo mpaka sasa hivi, sijui nyumba kumi, sijui balozi wa mtaani, unaye serikali za mitaa, yani tu serikali hapo,
Tuseme una mwenyekiti wa
Una
una mwenyekiti
mtaa.
mwenyekiti wa mtaa, kwa maana
wa mtaa.
Mwenyekiti wa mtaa.
Ah, okay.
viongozi wa mtaa, mweke pembeni mtendaji.
Una diwani, una labda tukitoka hapo tunaenda kwenye ngazi ipi? Mkuu wa wilaya tuseme, si ndio? Sijui mkurugenzi, mkuu halmashauri, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa.
Halmashauri,
Yaani unazo hizo hatua zote ambao hao wote wanatakiwa wa nini, mipango yao yote inatokana na wananchi.
Ndio.
Usisahau mna mkutano mkuu
Wa kijiji.
Ehe, namna mikutano ya kijiji
wa eneo
Eneo husika au mtaa.
na maeneo husika
ambao ya kwenu mnaweza mkayajadili pale.
ambayo ngazi za hapa juu mnapata matatizo na kero zilizoko kwa wananchi kutokana na hii mikutano ambayo mnaipata.
Ndio.
Maana yake nyinyi ndio mnaitakiwa kuwa mnamwakilisha yule mwananchi katika vikao vyenu mnavyokwenda na bajeti ambazo zinatoka, si ndio?
Haswa
Why tuna mbunge?
kule juu. Mbunge sana anakuja kuingia sasa huku kwenye ngazi ya kitaifa,
Mbunge si ni mwakilishi wa wananchi?
katika ngazi ya jimbo.
Yaani kwa maana ya kwamba wote mnayajua ya kwenu, si ndio? Lakini apatikane mmoja wenu ambaye atakuja huku juu.
Yeah. Yani feti ni kama simple. Sisi ndo wanakijiji. Sawa, mimi, wewe, Masudi na Kan wanakijiji. Tuna mkutano wetu wa kijiji, ambapo kwenye mkutano wa kijiji huwa ndo tunakaa tunasema, jamani, tuna changamoto, sijui hatuna eneo la kunywesha mifugo, tuna sijui zahanati, sijui imefanyaje, tunajadili pale,
Kwa maana ya kwamba changamoto za maeneo zinatofautiana. Shida wote tunazo, lakini inawezekana sasa hivi nyinyi kipaumbele chenu sio tena kituo cha afya.
zinatofautiana. Kabisa, umenielewa kabisa. Tunakaa tunaongea sasa kwenye mkutano wa kijiji, tunakuwa na uelekeo kwamba kumbe wananchi wa kijiji hiki tunataka vitu fulani fulani. Lakini kutokea pale kila mtu anaenda kwenye shughuli zake. Feti, wewe ni mvuvi, mimi ni mkulima, huyu sijui ni nani, tunaendelea na mambo yetu. Mkutano labda wa kijiji mwingine utatokea tena labda mwezi wa 6.
Si anayewawakilisha kutoka hapo?
Sasa kutokea pale ndo tunaye mwenyekiti wa kijiji ambaye yeye mwenyekiti wa kijiji ndo mwakilishi wetu sisi kama wananchi.
Mnaye anayewakilisha kutoka hapo?
Alafu kuna wa eneo, alafu kuna mtendaji ambaye yeye ndo anapokea fungu, ndo mtendaji kwa niaba ya serikali.
Wa eneo maana.
Sasa yeye kutokea pale mwenyekiti wa kijiji anaanza kufanya ufuatiliaji wa ile mipango ambayo tumeiweka, vipaumbele vyetu na mambo tuliyokubaliana. Hii unaoiona setup au utaratibu huu ndio unakwenda katika ngazi zote, kwamba katika ngazi ya kijiji ndio utaratibu huo, katika ngazi ya kata ndio tunakuja tunakutana na mtendaji wa kata ambaye kama ndio mtendaji mwenye fungu, upande wa wakilishi tunakutana na diwani, tunakwenda mpaka kule juu tunakutana na mbunge, hivyo hivyo.
Yani Feti, kwa sababu unajua yanayofanywa leo ni matokeo ya mawazo yetu ya jana sisi kwenye eneo letu. So, unajua ni kwamba tu watu wengi tu hatujui kwamba budget sisi tunaishiriki kwa 100%. Yaani kinachokwenda kujadiliwa katika kikao kile kirefu cha budget cha mwezi wa kinachoanza mwezi wa 4 kwenda 6 ni kitu ambacho huwa kinaanzia Disemba.
7 6 7.
Actually nyuma hata ya Disemba nadhani kama niko sawa. Yaani mijadala ya hapa mnafanya hivi sasa baadaye yale yote yani yanapokwenda inapokwenda kupangwa mipango, inapangwa mipango kwa misingi ya yale yote ambayo nyinyi mliyasema. Kwa hiyo of course katika hali ya kawaida serikali haiwezi ikachanganya vipaumbele. Inajua kabisa hawa walituambia hiki, hawa walituambia hiki, hawa walituambia hiki. Sawa. Sasa na wenyewe wameweka mifumo ambayo mwisho wa siku pia sidhani kama wanahitaji mnyapala kwenda kuitekeleza.
Nani? Nani serikali? Hapo hapana. Nyapala anahitajika. Tena Nyapala mkali kweli kweli.
Unataka kuniambia Nyapala ndo mbunge?
Nyapala yes.
Siza nitaondoka.
Nyapala.
Labda awe wa upande wake.
Ila sijaikuwa.
Okay, Nyapala anapaswa kuwa bunge.
Yes.
Bunge linapaswa kuwa mnyapala, msimamizi, mwangalizi.
Yes.
Ukilivunja vunja bunge ndio unapata mbunge mmoja mmoja.
Ndio mbunge mmoja mmoja ambaye akirudi kule bungeni
Ambao wote hawa wanakuwa ni katika hali ya kawaida wanatoka kwenye vyama.
wanatoka kwenye vyama, wanatoka kwa wananchi.
Vyama ambavyo ndivyo vinavyoongoza nchi.
Yes.
Vyama ambavyo mwenyekiti wake ndio anakuwa rais na ndiye ambaye hey, wewe si ndio?
Sasa hapo ndo tunapokuja hata kwa mfano Masudi inapozungumzwa, kwa mfano mimi kwenye mjadala wa katiba mpya, siku nikifuatwa na tume nashangaa sijawahi kufikiwa. Sijui sina umuhimu. Haujui. Kuna vitu vyangu vichache tu ambavyo nitakuja kuwapa au wazee wazee wanaokujaga wanaunda tume akina mzee Warioba na nini, siku akinifikia. Kuna mambo machache tu. Kwa mfano, mimi sikubaliani na swala la mawaziri kutokana na wabunge. Sikubaliani nalo kabisa. Kwa sababu moja, kitu ambacho huo utaratibu unafanya, una compromise nafasi ya mbunge kwenye kuisimamia serikali. Yaani leo mbunge hawezi ku criticize panapofanyika makosa, kwa sababu nina matarajio kwamba Mheshimiwa Rais anaweza kuja kuniteua kuwa waziri au naibu waziri.
Kwa sababu mipango ndio.
Sasa mimi ikitokea kuna makosa yamefanyika, rais amekosea sehemu, nitasemaje rais amekosea?
Upige nyundo.
Unahisi huo mfumo umetokea kwa bahati mbaya?
Haujatokea kwa bahati mbaya. Wenyewe nao kuna namna ambavyo unaweka mambo vizuri. Lakini ukienda katika maeneo ambayo vitu kabisa unataka kuboresha, mimi maoni yangu kama mwananchi, nikifikiwa sasa nasema jamani, na hayo matume tume hayo, kama mnakutana nao mnazungumza, wafike pia mitaa Uswahilini kwetu.
Labda tukushikie mkono kwa wewe mwenyewe kukufikia hivi hivi sidhani.
Mawaziri na manaibu waziri wasitokane na wabunge. Ina compromise sana uwezo na nafasi ya wabunge kuisimamia serikali.
Lakini unajua bado mimi sasa niko kwenye ninatatizika na binadamu kama binadamu. Inawezekana pia na sisi tunamvua vyeo vingi sana bila ya kujua binadamu.
Nani? Kivipi?
Yaani tunamuondolea uwezo ambao anapaswa kuwa nao wa kuweza kufanya.
Kivipi?
Pengine inawezekana mtu akawa bado waziri akatokamana na ubunge na bado akasimamisha miguu yake kwenye anachokiamini. Inawezekana ni sifa ambayo sisi tushawavua kwamba haiwezekani kwa sababu atakwama. Unaelewa?
Hatujawavua, kwani si tunao?
Wana
Kwani si tunao?
Wanajivua wenyewe.
si kuna mifano.
Kwani si tunao? We mara ngapi KP ambapo vitu vinakuja, vitu ambavyo unahisi ni sensitive kwenye nchi vinaibukia huko? Yaani kuna labda NGO huko ndo inakuja na hiyo issue. Yaani na kitu ambacho ni obvious. Kuna vitu unaweza vikaibuka sana labda hawakuliona. Lakini kuna vitu ambavyo unajua kabisa hili lilitakiwa kuonekana. Yaani wabunge kama wawakilishi wa wananchi walitakiwa kuliona hili miaka mitatu minne iliyopita, na walitakiwa kusimama kidete inavyotakiwa kusema bwana hii hapa hapana.
So walitakiwa kuliona, walitakiwa kuliona au wameliona wamelifumbia macho
Sasa si yote yote ndio unaosema.
Tungekuwa na Mheshimiwa Lema
au hawajajua jinsi ya kulipeleka,
Sio kwamba waliona, lakini sasa nani wa kumfunga paka kengele?
tungekuwa na Mheshimiwa Lema tungejifunza vitu vingi sana leo, lakini kama unavyosema Fet, bahati mbaya amepata dharura, lakini tungepata, yani mimi ningetamani nijifunze sana sana sana, unajua namna wao ambavyo wanaona na wange, yani hivyo, lakini sasa ndio hivyo.
kwamba wangefanya nini.
Tahema sana.
Sio wangefanya nini? Yani kuna ile ambacho unajua mtazamo ni pale ambapo chupa moja wote mnaitazama, lakini mnaitazama kutoka kwenye engo tofauti tofauti. Upande unauona wewe, mimi siuoni, lakini wote tunaiangalia chupa moja.
Tunasema mmoja anaona 6, mwingine anaona 9. Lakini na sisi tunaona KP, tusijivunje sana.
Yes.
Tunaona sisi wananchi tupo.
Sasa sisi no, sasa sisi no.
Kwa sababu ukweli KP, wewe ni mbunge wa jimbo la Liwale au jimbo la Misenyi.
Sisa tumeyapoka madaraka ya kivitendo kutoka kwa watu. Unajua ukiangalia maandishi anakuambia mwananchi ndio boss.
Yes.
Ukisoma maandishi mwananchi ndio boss. Lakini tumeshanyang'anya yale madaraka, mamlaka yale hayako tena kwa mtu.
Ndio sasa kunyang'anya kwenyewe sikumetokana na hivi vitu vidogo vidogo ambavyo tunavisema kwamba nyie wananchi mmenichagua mimi ni mbunge, nikawasemee, nikawe sauti yenu pale ambapo hili halijakaa sawa niseme hili sio sawa. Lakini huko mnaponipeleka na kwenda kukuta kwenye mazingira ambayo nina matarajio ya kwenda kukaa kwenye ile
Kwanza hapana, si za kabla ya hivi, nimefika fikaje kuwa mbunge? Nimeletwa na nani niwe mbunge wenu?
hapo sasa
Namba yetu ya simu ni 0759 956 840.
haujui.
Good morning PB News ndio inafuata.